Asema yeye kama maamuma amekuja baada mimi nimeshamaliza raka ya kwanza, ina maana mimi nikifika raka ya nne atakuwa ameswali raka ngapi? Mimi nikipiga salamu auliza, yatakiwa mimi nikipiga salamu ya kwanza aamuke, yani ainuke, au ngoje mpaka nipige zote mbili? Sunna ni asubiri mpaka niseme salamu ya pili, yani assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha ndio amke. Sunna. Lakini afaa kuinuka baada mimi kusha kusema salamu ya, na akiinuka kabla mimi sijasema salamu ya kwanza imekula, yani swala yake haikuswihi, kwa sababu ameinuka na hajaruhusiwa kuinuka. Kwa hiyo msiwe na haraka na hakuna fuatao ili wewe uone ukinena salamu alaikum warahmatullah watu wote washasimama. Hela subirini haraka hiyo yani. Yani kama kile kikao alikuwa amechoka yeye. Lakini na ieleweke kitu kimoja, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Yeye ngoja kitamu hii dua nisoma, ngoja hufai tena kukaa maadamu ile sehemu ulokaa si sehemu yako ya kukaa. Sijui tumefahamiana hapa. Saa ingine yaafikiana kikao chako na kikao cha imamu, kikawa imamu amekaa ni sehemu ya kukaa na wewe umekaa ni sehemu. Mathalan mimi niko kwenye raka ya pili sasa, niko raka ya tatu mimi nimeinuka kwenye raka ya pili, niko raka ya tatu, wewe ukaja ukanifuata. Mimi nitakuwa raka ya tatu, wewe utakuwa raka ya ngapi? Mimi nitakuwa raka ya nne, wewe raka ya ngapi? Raka ya pili ukaliwa haukaliwi? Kwa hiyo mimi nikikaa kwenye tahiyatu, mimi nimekaa ni tahiyatu, na wewe pia umekaa kunifuata mimi, lakini na wewe pia kwenye mahala pa kufanya nini? Kaa. Sasa nikipiga salamu waweza kuendelea kukaa, lakini mimi raka ya wewe umekuja baada ya mimi kumaliza raka ya kwanza, mimi nikiwa raka ya nne, wewe utakuwa raka ya ngapi? Mtu uketi kitako raka ya tatu kwenye swala isha. Kwa hiyo wewe umekaa kwa ajili ya kunifuata mimi imamu, hukukaa kwamba wewe mahala pako pa kukaa. Sasa mimi nikipiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, lazima utake usitake, baada ya kumaliza salamu ya pili mimi lazima uinuke, hufai kuendelea. Hata ukiwa ashhadu al, mtamalizia baadaye, sema tamu bado kidogo tu, si mahala pako hapo. We ile tahiyatu waisoma ni basi tu umekaa, hufai kunyamaa kimya, lakini si mahala pako pa kusoma tashahudi, umenifahamu? Lakini ni mahala pako pa kukaa raka ya pili, endelea tu ashhadu alla ilaha illa Allah mpaka ukamilisha, inuka kisha, kwa sababu ni sehemu yako ya kukaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari.